Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu, subira yangu imekimbia. Ewe Mola wangu nilinde na haya majaribu, ziniepuke ghadhabu, nifate njia ya Wahabu.
Vumilia, vumilia mitihani ya dunia. Vumilia, vumilia, Mola atakulipia. Vumilia, vumilia mitihani ya dunia.
Wanangu, nilikuwa nataka akili zenu muzieke makini sana, munisikilize, kwa sababu kuna mambo yametokea na naamini kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa na sababu yake kuyatokeza mambo hayo. Leo tunajiona tuko kwenye maisha mengine kabisa, lakini ukihesabu muda mfupi sana nyuma, tulikuwa ni watu ambao hata jamii iliyotuzunguka ilikuwa haitutamani. Tulikuwa na hali mbaya sana, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameurudisha mwili wangu nguvu kama vile zamani. 100% ya afya yangu imerudi. Na nilikuwa ni mtu dhaifu sana wa kuwepo kitandani muda wote na nahudumiwa. Eleweni kwamba maisha yana kitandawili kikubwa sana. Maisha yana siri kubwa sana. Mwathamini watu wote, na mnapokosa mshukuru, lakini pia mnapopata msikufuru. Kila mmoja anastahiki kusaidiwa na yule ambaye anacho. Mwenyezi Mungu mali huwa anaipitisha katika mikono ya wanadamu ikiwa ni sababu tu ya kusaidia wengine. Lakini kiburi cha mwanadamu kinamfanya ajione kwamba yeye ana nguvu ya kutafuta mali. Hii hali ambayo tumeipata, manufaa ambayo tuliyopata, tulikutwa na pigo kubwa kwenye maisha yetu ya kumpoteza binti yetu. Ingawa hata alipokuwa hai alikuwa mbali na sisi, lakini ni bora awe hai kuliko akitoweka. Ila Mwenyezi Mungu alitupa hiki ambacho sasa hivi tunacho. Ile ilikuwa ni sababu tu ya kugeuza maisha yetu kuwa hivi yalivyo. Ekeni nidhamu mbele kwa kila mtu. Ekeni heshima mbele kwa kila mtu. Mali ambayo ipo isikufanyeni mkawa mnajifaharisha na kujiona nyinyi ni bora kwa watu wengine. Inapita tu hii. Mwenyezi Mungu alikuwa hajatupa na sasa hivi ametupa, lakini muda wote akihitaji anatupokonya vile vile. Ni rahisi sana mtu mzima kuwa mlemavu kuliko mlemavu kuwa mzima, kwa sababu ya uzima wako ni ndani ya sekunde tu ulemavu unakupata katika maisha yako. Lakini ukishakuwa mlemavu kuupata uzima ni kitu kizito sana. Mwenyezi Mungu ameturuzuku sasa hivi mali, kuzichukua ni sekunde tu Mwenyezi Mungu akizitaka. Tuzitumieni katika hali inayotakiwa. Lakini Adam, eka masomo mbele. Gharama yoyote nitaingia mimi kuhakikisha mwanangu unasoma masomo yote ya shule, lakini pia na madrasa. Nahitaji mwanangu uje uwe ni mfano katika watoto wema kwenye jamii yetu. Nikiwa hai, nikiwa nimetangulia mbele ya haki, lakini angalau ijulikane kwamba alipita Rashid na akajitahidi kadri ya uwezo wake kumsomesha mwanawe. Maneno ninayoambia leo yanawezekana yakawa ni maneno ya kawaida tu, lakini naomba muyaweke katika kichwa chenu, alafu siku Allah akinichukua mimi nikitangulia mbele ya haki, naamini atarudi katika kichwa chenu na mtayakumbuka. Yafanyeni kazi. Dunia duara, watoto wangu. Lazima.
Oji
Hiyo sauti tu inaniambia ni nani?
wenyewe
Wajina. Wajina.
ndoto naota au ndo ukweli wenyewe uko hivi?
Karibu basi. Karibu kae.
Wajina, nyanyuka.
Anatosha sana hapa.
Nyanyuka, nyanyuka tafadhali. Nyanyuka.
Kaa chini, kaa juu bwana.
Nyanyuka. Kaa hapo basi. Nini sasa wajina?
Kusema ukweli, ashukuriwe Mungu, alhamdulillah.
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 Lakini Mwenyezi Mungu amekujalia neema kubwa
Ni kweli.
kwa hiki ninachokiona hiki. Mwenyezi Mungu akuongoze.
Amin ya Rabbi, amin. Asijalie katika wale waliopinda.
Kumbe ndio maana Mungu alisema ukitoa anakuzidishia.
Ni kweli.
Ulipoomba ukampa ule mzee hela, nikakuona wewe ajabu. Kumbe unatengeneza amani nzuri kabisa baadaye.
Alhamdulillah.
Alafu sasa ukakimbia.
Rashid, kwanza nakupa hongera. Maana niliposikia sauti yako tu nilishangaa uliwezaje kufika. Nilijua utahangaika.
Mimi nimezaliwa mjini, alafu mjini watu wanapotea huko Vingunguti, Mbagala, Buguruni, vijumba hivi hivi. Nyumba nzuri naye anapotea. Hongera na Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Amin, amin, amin.
Akikilito.
Ongera Mungu akusikie.
Unanigeja mie huyu bwana akili hana huyu. Sasa hivi lakini haya, hebu niambie kwanza afya yako sasa hivi ikoje?
Naam.
Manake mara mwisho kuonana mpaka unanielekeza ukasema kidogo miguu bado inavutavuta. Je, leo ukoje?
Mimi Mwenyezi Mungu alhamdulillah amefanya maajabu yake. Yaliingia maradhi katika mwili wangu, lakini utokaji wake ilikuwa ni mdogo mdogo, ila Allah kayanyofoa yote na mizizi yake. Niko vizuri zaidi ya 100% afya yangu imerudi, na najifaharisha na naona fahari na nafurahi, namshukuru Mola wangu. Leo nimo katika nyumba kama hii, niko na watoto wangu, nawapa kauli wakanisikiliza, nawapa nasaha wakanisikiliza. Namwomba Mwenyezi Mungu ajalie bongo zao ziwe ni zenye kufana.
Kwa hiyo uko na watoto wako, yule kibwengo ndo bado hataki kurudi.
Tuyache
Yule ndugu yako hatuwezi tukayaacha, unakutana familia yako, umekabidhiwa na wazazi wako, yule anapotea. Hivi kwa nini mimi sio ndugu yako, lakini nimekubali kukuomba msamaha na tukaelewana? Kwa nini unashindwa kumvuta ndugu yako? Usifanye hivyo. Ukifanya hivyo inawezekana watu wakaona kamtoa mtu kule ndugu yake, yeye kawa na mali. Maisha hayapo hivyo, kaja kupotea. Ifike wakati umsamehe na yeye awepo hapa.
Rashid, tuyache.
Nimekubali. Hivi nyumba nzuri kama hii inakosa hata soda. Maji baridi je? Basi nigeni hata juisi.
Hebu
Natamani vitu vyote mnige kwa pamoja.
acha uongo
Ubwabwa.
sasa. Inshallah la swali tutalifanyia kazi,
Hiyo ni kugaia tu kama homework.
Majibu nayo, kama ni homework basi kwangu, kama ulitaka ni feli utafeli wewe.
Natamani siku moja na mimi nimiliki nyumba nzuri kama hili hapa. Mungu nisaidie. Jamani ajikilizo. Haya, nyumba nzuri kama hii ungekuwa unalewa ukitabika humu nani anafanya usafi?
Basi watu tunaangalia, tunaelekea mbele, hatuangalii nyuma,
Na ya nyuma tunakukumbusha usije tena ukaana ajijilindo kitona ungali wako utapiga kelele nyumba hili utatia aibu.
na ndio maana unakuwa na kipara hapa.
Ile maiki.
Inshallah mimi nafikiri tumeelewana wanangu niliowaambia, lakini na Rashid ni mwenzetu. Rashid nitakuwa naye mimi kwa muda.
Na mimi nalala hapa hapa leo.
Kwa hiyo sitomtupa mkono. Inshallah muhimu nasaha nilizowapa mfanyie kazi. Rashid tutakuwa pamoja kwenye maisha yetu,
Nashukuru sana.
na tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, miradi mbalimbali tuliyofungua tuone tunasaidia naje katika kufanikisha inaendelea.
Na mimi nitakuwepo kwenye mradi.
Hofu ondosha kwenye
Mashallah. Hapo tena kama najiona hapa naendesha gari huku na nasimamia kwenye kazi nyie, beba mzigo huo peleka kule. Najua kabisa tutafanya mambo mazuri. Na mimi itafika wakati nitaoa, nitakuwa na nyumba nzuri kama hii.
inshallah, inshallah.
Baba, mimi ushauri wangu huyu yeye akabidhiwe baskeli.
Wakubwa ndogo. Naam.
Mjinga mmoja.
Gari hujui kuendesha, tatizo lako.
Ingamiliwe baskeli.
Gari hujui kuendesha, unataka kuendesha.
Unanyonga huku mijato inakutoka Wapi na wapi? Hapa
Basi sawa, mimi naona tuhitimishe kikao chetu kwa hili.
kwa kula.
Ya Rabbi, tunakuomba utujalie kheri katika maisha yetu, utuepushe na shari, utufungulie riziki za maisha yetu, utuondoshee hasad na vijicho.
Amin. Amin.
Ya Rabbi, kila ajaye na shari waijua yake siri, mvunje zake dhamiri isiweze kusimama.
Amin. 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 Ivunje yake dhamira. Amin. Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba utujalie tuwe waja wema. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie husnul khatima.
Amin. Amin.
Rabbi, wasamehe wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki.
Amin. Ndio ndo kubwa.
Ya Rabbi, wasamehe ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki.
Amin.
Ya Rabbi, msamehe mke wangu Mama Jamila aliotangulia mbele ya haki.
Ha?
Ya Rabbi, msamehe Jamila aliotangulia mbele ya haki.
Amin.
Subhanaka rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Baba,
Vipi?
safi.
Sasa Adam yuko wapi?
Nadhani kama itakuwa iko jikoni sijui.
Okay, kwa hiyo mimi sitaki kumpeleka shule leo. Sawa? Wewe jitahidi umwaishe shule, alafu baada ya hapo uje ofisini. Kuna ile issue ya zile fedha kuzigawa, kupeleka kwa imamu, alafu na ile ada inatakiwa ilipwe haraka, muda umeenda sana. Hebu mwite Adam.
Sawa, hamna tabu. Lakini sasa baba, na vipi kuhusiana na weekend?
Sasa swala la weekend, hebu ngoja kwanza tumalize kugawa hizi pesa kwa maimamu. Hilo halijadiliki. Sio lazima niwepo mimi. Unaweza ukatoka wewe na ndugu yako mkaenda kutembea.
Basi sawa. Basi sawa.
Haya, muhimu tu kazi ziende vizuri. Ila mbona Adam kama vile simuelewi, hana ratiba kabisa ya kwenda shule.
Inawezekana, lakini naona kama alikuwa ni mwenye kujiandaa fulani hivi.
Adam! Adam!
Naam.
Hebu njoo.
Sawa.
Wa alaikum salam. Vipi wewe, mbona sikuelewi mpaka sasa hivi na una ratiba ya kwenda shule?
Na alikuwa anaweka kasupu sawa.
Kasuku nini Adam? Ina maana kasuku ndio unaweka mbele kuliko shule, si ndio?
Supu baba, sio kasuku.
Supu kwa kula kula tu. Sasa ujiandae haraka, kakako atakupeleka shule.
Sawa.
Sawa eh? Mimi nawahi kazini, kuna vitu vya watu nataka kwenda kuvifanya na muda umeenda sana. Lakini akili yako huo unawaza wewe shule, sio mimi niwe na kazi ya kuwazia wewe shule.
Sawa.
Yaani siko kwenye majukumu hayo sasa hivi. Nataka muda wote tu mtu ukitangulia mbele ya haki ujue umeacha watoto wako wenye elimu na wanaojielewa. Sasa ukianza kucheza kucheza kucheza, mwisho na mimi nikishindwa na kuacha, utapotoka. Supu kasuku, supu kasuku, ueleweki yani uko wapi? Umenielewa? Fahad. Kwa hiyo jitahidi hizo salamu nilizokupa.
Sawa baba.
Afike shule alafu uje haraka kazini.
Sawa, inshallah.
Sawa basi.
Basi tupeane hizo supu.
Sawa.
Eh? Wewe ishakuwa iko tayari?
Sawa, haina tabu. Bado kidogo tu.
Haya. Kanda supu basi.
Sawa.
Fanya upesi nikupeleke mwendo wa mbwa mbwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, vipi baba?
Naam, alhamdulillah, habari za mida.
Namshukuru Allah, alhamdulillah.
Nimekuja baba.
Sawa. Sasa kuna kiasi fulani hapa nitahitaji ukipeleke, kuna fedha. Sasa kwa sababu kuna sehemu mbili nataka upeleke fedha. Kwanza nataka ukawape maimamu ile mishahara ambayo huwa tunawapatia. Lakini pia kuna pesa nyingine nitahitaji upite pale kwa Sheikh Muharram ukachukue zile pesa ukawalipia wale mayatima.
Kwani shekhe hajasafiri bado?
Ah, Shekhe yupo hajaondoka. Nimempigia simu muda sio mrefu, yupo. Sasa utaenda kuchukua kwa ajili ya kwenda kulipia mayatima. Angalia yale majina yao vizuri, receipt naomba uziweke vizuri, kwa sababu wakati mwingine shuleni wanasumbua sana. Kama hatuna hizo record watatuambia kwamba hatujalipa. Kwa hiyo make sure kwamba record zinakuwepo kwenye file hizi. Hawa wana haraka sana, tuwaharakishie maimamu wapatie fedha zao. Kwa sababu tunahitaji tuwe nao karibu, na tukiwacheleweshea tutakuwa hatuwatendei haki. Kwa jitahidi ufanye hivyo kwa wakati.
Sawa.
Acha michezo njiani kwanza, fanya hivyo vitu.
Haya baba.
Haya, inshallah.
Lakini kuna tutakuja kuongea nyumbani basi inshallah.
Hebu acha hayo mambo yako basi kwanza. Maliza hayo.
Hapana, tutakuja kuongea nyumbani.
Haya, inshallah, sawa basi, sawa.
Naam.
Ah, Wajina.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Vipi?
Alhamdulillah bwana.
Kazi?
Naona mambo yanaendelea.
Haya, alhamdulillah, kazi inaendelea vizuri tu. Vipi na wewe?
Mimi mbona nashukuru Mungu. Umekuja salama, nimetoka nyumbani salama. Basi nikaona nije kuonana na wewe hapa. Nianze hata safari nyingine. Ila bwana kuna kitu nataka kukuambia huyu. Mimi nikaona tayari Adamu anasoma.
Ndio.
Lakini huyu Fahadi huyu, unajua Fahadi kidogo ana elimu ya dini. Muendeleze mtoto wako katika elimu ya dini. Usimwache tu kwa sababu umepata vimali, basi yeye tena akasahau yote, atakuja kuharibikiwa kwenye dunia. Na ushauri, mpeleke Fahadi akaendelee na elimu ya dini, huenda ukazalisha sehemu kubwa kutokana na mali zako.
Sasa
Au nimepotea?
Wajina, ushauri wako mzuri sana, mzuri sana, na nitaufanyia kazi, lakini kwanza kuna majukumu sasa hivi nataka yaweke sawa.
Naam. Twende kwenye kazi. Naam.
Alafu swala la yeye kumsomesha nchi yoyote anayotaka si tatizo hilo.
Hiyo wala halina tabu.
Si tatizo.
Najua
Akiridhia yeye, muhimu aridhie yeye kwanza kwa ajili ya kwenda kusoma. Kama hataki kusoma, hata ukimpeleka utapoteza fedha zako tu.
Wakati mwingine unatakiwa kama mzazi unamshauri kweli utaki, lakini bila kusoma elimu ya dini utamjuaje Mungu wako?
Huwezi kumjua.
Wala halina tabu. Nipe majukumu bosi wangu.
Sasa kuna container zimefika na naomba tuwe serious katika biashara, kwa sababu tunapofanya mchezo maana yake tunatengeneza mazingira ya kuanguka kwenye biashara yetu. Sasa sitaki kuja kuona hilo jambo linatokea. Unapopewa jukumu hakikisha kwamba unalifanya kwa wakati. Juzi ulichelewa, kuna document nilikupa uzipeleke kwenye ile kampuni ambayo nilikuwa nimemaliza nao.
Alichelewesha yule mama. Nimefika getini. Namwambia mimi nimetumwa document ili hapa, ananiambia subiri, bosi yupo kwenye majukumu mengine. Nimeganda. Ndio
Rashid, kwa nini hujanipigia simu?
nisamee, lakini kiukweli nilifika mapema sana.
Sasa kuna hizi faili za document za TRA.
Kuna hii ya tarehe 3 mwezi wa 7 wenyewe walitakiwa kupata vitu vyao mpaka leo.
Sasa container limefika, nafikiri tutamaliza hayo kwa sababu tunapochelewesha mizigo ya wateja Itatusumbua.
Tunapoteza wateja.
Itatusumbua. Lakini nafikiri ukimalizana na hii TRA basi hakuna ambacho kitaharibika hapo. Kesho container hakikisha linatoka kwa njia yoyote ile, kwa sababu malipo yote tumeshamaliza.
Umetoka hata za TRA, lakini bibi wanatumbua.
Rashid, tatizo lako unakurupuka. Hizo documents siwezi kuzipata bila kumalizana na TBS. Yaani haiwezekani. Angalia vizuri.
Sijaona muuni.
Sasa bila kumalizana na TBS huwezi kupata hiyo.
Nimesoma vibaya hapa.
Kwa hiyo hakikisha unafanya malipo vizuri na kesho container linatoka. Yaani muda mimi kutoka hapa kwa ajili ya kwenda kushughulikia makontena tu, sina muda huo. Mupo nyinyi, ndio kazi zenu.
Mimi bwana nashukuru sana. Na kama nilivyosema hapo awali, kila kitu kitaenda kwa muda unaotakiwa. Sasa washindwe wao huko watendaji wengine.
Popote unapokwama, just come back to me. Nipigie simu nijulishe nimekwama hapa na hapa na hapa. Kama malipo yote tunafanya kihalali, hakuna sababu ya sisi kukwama. Umenielewa? Shughulikia hiyo.
Sawa. Ni wakati unatakiwa kidogo ufikirie kuoa, uoe bwana. Ila siku tunakuachia wauni na wewe muuni, hata inakuwa wakati mwingine unapoteza ubora wako. Oa, Mwenyezi Mungu amekujalia, basi mengine yote sahau.
Rashid, historia ukiwa unaikumbuka inaumiza sana. Kwa hiyo tuiache historia ipite kwanza.
Ipite, kitu na mengine.
Tuache historia ipite, lakini pia ifutike katika kichwa changu.
Wana, unajua kujitetea. Basi ana tabu bwana.
Haya, inshallah.
Itakavyokuwa sasa, muda na wakati wowote. Ukiona simu yangu usijue masiara na kupigia simu kutokana na kazi uliyoagiza.
Nipigie simu, nipigie simu. Nipigie.
Kwa hiyo basi aoe na yeye.
Sawa basi, wahi huko.
Sema ndugu yangu unanitesa.
Kwa nini wajina?
Kila nikija ofisini kwako, viatu niache nje. Mimi sijazoea kutembea peku bwana, Uislamu kweli bwana la.
Hii sehemu nadhifu bwana, sehemu nadhifu.
Hata kuswali humu inaruhusiwa.
Una swali bwana. Sasa ukiwa unaingia na viatu vyako unakanyaga sehemu mbalimbali ambazo hata sisi hatuzijui usafi wake. Acha tuendelee na huu usafi. Kama mimi naingia humu bila viatu, je wewe?
Mimi nakuelewa sana, wala sina shaka.
Sawa.
Baadaye bwana.
Haya bwana. Haya inshallah. Haya.
Chidi. Maisha kweli mzunguko. Bilali,
Eh bwana, ndo mimi Chidi, ndo mimi. Vipi ndugu? Hii ya kwako?
usiulize sana. Unaokota makopo sasa hivi?
Ni kweli lakini naomba ndugu yangu, naomba usimwambie mtu wowote, usimwambie mtu wowote kama mimi umekutana na mimi.
Hata mimi nimwambie nani? Hiyo si kazi mwenyewe umejichagulia.
Nisikilize ndugu yangu, mimi najua nimeshafanya makosa na hii ndio adhabu ambayo Mungu ananipatia sasa hivi.
Na ukisikia malipo duniani aena kuhesabiwa ndo kama hivyo. Umeyafanya mazito, leo hii unaokota makopo, unatembea barabarani hauna hata aibu. Maisha kweli yanaenda kwa mzunguko. Haya, kama unaota makopo uishi unaishi wapi?
Sasa hivi kuna
Sema tu wewe hauna kwa kulala, hauna kwa kuishi. Utake kung'atang'ata maneno hivyo.
wewe ni rafiki yangu na unajua kabisa niliyofanya ni makubwa sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu amenipa adhabu ya hivi. Maana mimi mtu ambaye nilikuwa na kibiashara changu na niingizia riziki, leo mimi nazalilika na niko barabarani na kukuta vitu kama hivi. Ni vitu kweli, hii ni adhabu pekee ndugu yangu. Lakini naomba nistiri ndugu yangu. Sijui kumwambia mtu wote kama umekutana na mimi niko sehemu gani. Tambua kabisa. Tambua ndugu yangu.
Mwambie Mungu tu akustiri, sio mimi. Wewe wakati unapata laki kipindi kile, lakini mwenzako alikuwa anapata tabu. Sasa hivi mwenzako Rashidi mambo haya.
Yamenyooka kama mchele wa basmati. Maisha safi, maisha murwa. Unavyoniona mimi hapa, nimeajiriwa na Rashid kaninunulia pikipiki.
Rashid huyu unamjua mimi?
Yeye huyo unamfanyia ubaya mtaani kote, tukawa hatuelewani.
Kwa hiyo hii ni mali yako.
Ni mali yangu, mali ya kampuni. Mimi nimeajiriwa na Rashid na hivyo naenda bandarini, nimekuwa msimamizi wa biashara zake.
Ah?
Anaagiza biashara kutoka Uarabuni, China, Dubai, analeta hapa Tanzania. Mimi ndo msimamizi.
Kwa hiyo Rashid sasa hivi mzima wa afya kabisa. Na makampuni yake makubwa kabisa.
Anatembea tena, hata mkishindana kukimbia anakuvuka. Sasa kama una moyo mwepesi, nenda kamwombe msamaha, anaweza akakupa kazi. Kama hauna moyo mwepesi, basi unasemaje? Sema kwa sababu swaiba yangu wewe, nikupe hela moja, nikupe hela kula.
Hapo unavyoona tokea asubuhi, yani hata chai sijanywa. Yaani
Hayo ndo maisha. Una change unirudishie.
Chidi, hii naotaka change rafiki yangu. Chidi. Basi bwana eh. Chidi sivyo unaendesha pikipiki? Chidi, nakuomba ndugu yangu, naomba. Usije kumwambia mtu wote kama umekutana na mimi. Tena tafadhali nakuomba ndugu yangu.
Maisha ndo yalivyo, pambana na hali yako.
Vipi?
Acha kunyang'anyang'a, twende ndugu. Umeona? Huku watu wanakula maisha,
Nini?
huku watu wanafanya wanavyotaka. Umeona mko mara chini huo?
Kigere Karashi.
Ujiulize swali, pigia mstari. Hata tunaenda ndani huko. Umejiandaa? Ukiingia kwa basi.
Basi twende, mbona tunasemana semana?
Kwani ujano ya feni kijijini kwenu?
Sababu ndo mpaka unisimange rafiki yangu, sipendi.
Ujiandae na maneno mazuri kumwambia kakako. Una nini mwenzako naipandaga hii? Twende. Unanyang'anyang'a. Njoo nifunge mlango mimi. Odi.
Karibu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Karibuni.
Shukran sana.
Wajina.
Naam.
Karibu sana.
Mimi bwana nashukuru na samahani vile vile kwa kuja nyumbani kwako usiku. Najua usiku ni wakati wa kupumzika, lakini kilichonileta kikubwa, mimi nimekuja na ndugu yako. Yote yamepita, lakini bado udugu uko pale pale. Nilipoonana na huyu bwana alivyonielezea mimi ukweli nikaguswa, nikamwambia twende, kwa sababu nyinyi ndugu, iweje mimi nikakataa kukupeleka eti kwa sababu hamna mawasiliano mazuri. Nikaona mimi nimlete wajina na kuomba tafadhali, fanya tafadhali, msikilize ndugu yako.
Okay, sawa.
Kaka, naomba unisamehe. Najua nimekukosea sana, Na yote ambayo ya kuchukiza kwa Mwenyezi Mungu na kwako pia, nimekufanyia mambo mabaya ambayo hata sasa hivi naona aibu kuyaelezea.
Saleh, Saleh, mimi nani yako?
Wewe ni kakaangu na umenilea kama umekuwa kama baba yangu.
Kama baba yako. Wajina, mimi wallahi moyo wangu mweupe, moyo wangu mweupe, huyu ndugu yangu.
Naam.
Ni kweli kuna aloyafanya ambayo hatakiwi tuyakumbuke, lakini roho yangu haina kinyongo na yeye. Na nilikuwa naumia ndugu yangu, kwa nini haji nyumbani, namtafutaje, nampataje? Lakini najua kwamba tayari alishaamua kuanza maisha yake, nashindwa kumvuta. Sina kinyongo na Swaleh. Aliyoyafanya alikuwa kwangu mimi hayakai katika akili yangu, hayanasi kwenye akili yangu, nayafuta kila wakati, na sikuwa nayo. Ananikumbusha sasa hivi, ananiumiza, naumia nayo, lakini naamini kwamba ni ujahili, ni muda tu ulikuwa unapita. Naelewa tumelelewa katika maadili mazuri sana, misingi mizuri sana ya dini. Mzazi wetu hakutufundisha alikuwa anayafanya Saleh. Nilikuwa namshangaa, lakini sina uwezo, sina nguvu ya kufanya chochote kile. Kauli yangu, uwezo wangu ulikuwa ni mdomo tu mimi. Sasa hivi nina uwezo alhamdulillah. Mwili wangu umerudi Wajina, nguvu zangu zimerudi. Saleh, yamepita. Roho yangu mimi ni safi sana, na natamani kujua kabisa kwamba ndugu yangu unakaa wapi, yaani uko wapi, nyumba ipo Ihuru eh? Siwezi mimi kumkimbia ndugu yangu. Marehemu baba alipokuwa anakaribia kufa alinikabidhi huyu, kanitaka nimlee. Ni sawa sawa na mwanangu anayenikosa. Ni ngumu kwa mzazi kuweka kinyongo kwa mtoto wake, ni ngumu kwa mzazi kuchukia ama kumchukia mtoto wake. Nitachukia matendo ya mwanangu, lakini simchukii mwanangu. Waji na roho yangu safi mimi. Kwanza nimefurahi ulivyomleta ndugu yangu, nimefurahi sana. Mwenyezi Mungu akulipe kwa wema na ukarimu. Hukurudi nyuma, ulikubali kuja naye. Wallahi roho yangu safi.
Wajna pamoja na wale. Ni ukweli kabisa. Wewe ndugu umempata ndugu mwenye moyo kabisa wa imani kwa ndugu yake. Hiyo wewe, hata mimi nilimfanyia maovu, lakini mimi huyu sasa hivi ananilea kama mimi mtoto wake au vile mdogo wake. Yote yamepita. Mimi nifikiri itakuwa konge lakini hiyo mpaka mimi ndio kupata lawama, lakini mwangalie alivyonyoosha maneno, kanyoosha sentensi, wote tumemwelewa. Kikubwa mimi ningekuwa natoa pepo, huyu wa kwanza kuingia peponi baada ya mtume na maswahaba, lakini mimi pepo sina, na kutakia maisha marefu. Wale umefika hapa kwa kaka yako sasa hivi, huyu ana mali, usiache mali ije utawaliwa na watu wengine, kama alivyosema mwenzako, ana kinyongo chochote na wewe. Rudi nyuma, ule moyo wa ibilisi tena uache.
Yaani, mimi usia wangu au ninachotamani kukiona kwake, basi anakuwa mja mwema, anaachana na mambo ya kishenzi katika maisha yake. Sitaki niakumbuke, lakini ieleweke kwamba ushirikina hauwezi kumfikisha mtu popote pale, popote pale, na hauwezi kukusaidia kwa lolote lile zaidi ya kukuangamiza.
Wadakta muulize sasa, anakaa wapi sasa hivi?
Kaka, kwanza nakushukuru kwa kunisamehe,
Wajibu wangu kusamehe.
nakushukuru sana, lakini tangu yaliyotokea yale ya nyuma na nyie mlivyoondoka, mimi nikarudi tu kukaa kwenye chumba changu nilichokuwa nimepanga kule chini.
Wewe umeitana bondeni?
Kwa ujinga nikafikiria kwamba hamna maana yoyote kwa sababu ya kuwa mnakataa mimi kufanya ule ushirikina. Lakini namshukuru Mungu amenijalia ndugu kama mzazi wangu na nimejua makosa yangu. Nakushukuru sana Musa.
Yote hayo ilikuwa ni unavuna kile ambacho umekipanda. Lakini jambo la kwanza, mpigie magoti Mola wako, muombe msamaha. Mimi wajibu wangu kusamehe. Muombe Mwenyezi Mungu msamaha kwa yote uliyomtendea. Muombe Mwenyezi Mungu akusamehe kwa shirki uliomfanyia. Ukiwa una dhati ya kile unachokiomba, Allah atakusamehe kabisa. Yeye ni Tawwabur Rahim. Ukimwomba toba basi milango yake ya msamaha iko wazi. Mwenyezi Mungu tunamkosa na tunamuomba msamaha, tunamkosa. Rudi kwa Mola wako kwa dhati ya nafsi yako kwa yale uliyoyafanya, na ukiri kutorudia tena ule ujinga uliokuwa unaufanya. Hilo moja. Lakini jengine ni kwamba ile nyumba ambayo tulikuwa tunahangaika sana na mwenye nyumba katika masuala ya kodi, nimeinunua alhamdulillah, na niko katika process ya kuirekebisha, kuiweka angalau iwe ni nyumba ya kukaa watu na kisiwe kibanda kama vile ambavyo kilikuwa mwanzo. Na siku zote ukipanda kheri basi utavuna kheri,
Tena utakuwa unaburudika.
hata kama ile kheri itachelewa kwenye maisha yako. Usiangalie watu watakulipa nini, angalia wewe utawalipa nini wanadamu, wewe utafanya mazuri gani kwa wanadamu. Kwa hiyo ile nyumba inshallah niko katika kuitengeneza, kuirekebisha, na kwanza swala la mafundi kuwasimamia nitakuachia wewe ndugu yangu, na ile nyumba ikisha kamilika, ikishamaliza, basi ukae ndani ya ile nyumba. Mbele ya waji na nakiri kwamba ile nyumba nitakuachia uishi mule ndani.
Sasa waenda chumba kubwa amalile mtu wenyewe iko tingo.
Asante kaka.
Swala lake la kuoa nitalisimamia kidete kuhakikisha kwamba.
Ndio wewe ndo mzazi wake.
Kwa hiyo hilo halina shaka. Ngoja kwanza ili jambo lipite vyema. Na wallahi leo moyo wangu una furaha sana.
Na mimi kwa kuonyesha furaha naaga naondoka kwa sababu usiku.
Basi sawa inshallah.
Na unaa kwa kaka ndio unaondoka.
Subiri tuondoke, tutakuja kesho.
Kesho ukija kuna mbwa hapo nje hapo. Ukija wewe nani hawakujui.
Fahad yuko wapi kaka?
Fahad ametoka amemfuata Adam. Adam ana darsa ambazo anasoma usiku. Sasa muda wa kutoka kidogo lazima afuatwe, hawezi akaja mwenyewe. Usalama wa nje ni mdogo muda mwingine kwa usiku. Kwa hiyo kule darsa wakimaliza baada ya swala ya Isha wanatoka. Kwa hiyo Fahad pia anakuwa anaenda kumchukua ndugu yake kwa ajili ya kumrudisha nyumbani. Kwa hiyo Fahad amemfuata Adam na tunamuendeleza katika masomo ya dini pia, ili angalau aje awe mtoto mwema, kwa sababu tunaambiwa idha mata ibn adam inkata amaluhu illa thalatha, mwanadamu akifa basi matendo yake yanakatika isipokuwa mambo matatu.
Matatu.
Kwa hiyo katika matatu kuna sadaka yenye kuendelea, elimu yenye manufaa, au kuacha mtoto mwema akaja akamfanyia kheri mzazi wake. Mimi nawakumbuka wazazi wangu, na nataka uwe mwema, wafanyie kheri wazazi wetu, wapate tahfifu kule waliko. Wanatuhitaji sisi zaidi, wanahitaji dua zetu, wanahitaji sadaka zetu kwa ajili yao. Kwa hiyo nampika Adam na yeye ajawe mtoto mwema inshallah.
Mimi najua mna mazungumzo marefu sana. Mimi nakaa Vingunguti. Sasa tuloba. Huyo anakaa Msimbazi. Na kwamba sisi bwana acha twende.
Nyinyi nendeni inshallah, inshallah, na tutazidi kuwasiliana zaidi.
Tutakutana kesho kwenye majukumu. Adam enda chuoni. Fadi enda kumpata Adam. Wewe ondoke nyumbani.
Wallahi nimewakumbuka.
Haya, inshallah.
Kwa hiyo Adam mwanangu, shule ndio jambo muhimu sana, na najitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba unasoma na unapata elimu nzuri. Kwa hiyo baba, usije ukaniangusha. Inawezekana kuna watu sasa hivi wanataka watucheke pale ambapo tutafeli. Sasa tusifeli mwanangu. Alhamdulillah. Adam, nimepita hapa kusudi na nilikuwa nina lengo maalum. Unajua Bilali mengi mazuri nimemfanyia, lakini alichonilipa mimi ilikuwa ni mabaya matupu. Mwisho wa siku genge limemshinda, ameamua kuikimbia biashara kwa mambo ya kijinga sana aliyofanya. Mwanangu, siku zote anayekufanyia wema mlipe wema, na anayekufanyia ubaya mkimbie, usishindane naye katika kumlipa ubaya mwanangu. Leo hii Bilali yuko wapi? Anatangatanga, hajui akae wapi, hajui atulie wapi. Hapa gengeni alikuwa anapata riski yake nzuri sana, lakini tamaa na uhuni ambao aliuweka mbele, mwisho wa siku amekimbia hata hapa gengeni. Nikipita hapa navuta tafakari ya mengi sana mwanangu, lakini ndio maisha. Sisi Allah ametukadiria hivi sasa kuwa na hali nzuri, na yeye Allah amemkadiria kuwa na hali ambayo anayo. Kwa hiyo tushukuru Mungu, yeye ndo alijichagulia kuwa katika hali hii bwana. Ila usia wangu katika masomo sitoacha kukuhusia muda wote mwanangu. Masomo ndio kila kitu katika maisha yako. Adam, ikiwa nitachelewa kufuata shule, basi kaka yako atakufuata Fahad, sababu wakati mwingine naweza nikawa nimezongwa na kazi. Sasa sitolazimisha mimi kukufuata, na kutoka hapa kwenda nyumbani peke yako ni distance kidogo. Kwa Fahad atakufuata, lakini zingatia sana swala la elimu. Hii nasaha sitochoka kukwambia muda wowote ule, mpaka hata ukiona kwamba baba ananikera, baba ananisumbua. Soma, soma. Siku zote nitakwambia hivyo, usome. Haya basi, wewe nenda shule na kaka yako atakufuata muda wa kutoka, sio lazima mimi. Shindikana kaka yako, unaweza kutuma hata dereva taxi akaja. Nenda shule. Nadhani kwa sababu ya mahangaiko ya kwenye dunia na kila mmoja ana safari zake na uharaka wake.
Kwa hiyo yale machache ambayo nimewaita niwaambie kabisa, ili tukishamaliza kila mmoja atawanyike. Kiukweli ni kwamba nilikuwa kwenye wakati mgumu sana, na bila Mwenyezi Mungu kuwajalia nyinyi kunipa support nisingefika hapa nilipo. Na naamini kwamba kila mmoja kati yenu alikuwa na mchango mkubwa sana kwangu. Fadi, naomba kama hauko tayari kuwa na sisi katika hiki chakula utoke uache chakula. Sasa kubwa ambalo nimewaita tumekusanyika pamoja ni shukrani zangu za dhati kwa nyinyi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akamtoa mja wake kwenye sifuri na kumfikisha kwenye 100 kwa dakika moja. Na wanadamu hilo kwetu tunaweza tukaona ni maajabu sana, lakini kwa Mungu sio maajabu. Na ndio lililotokea kwangu mimi. Nilikuwa kitandani mgonjwa ambaye sijiwezi. Imamu Sheikh wangu Juma Mayugwa alijitolea kwa hali na mali na hakuniacha mkono. Kila nikikaa nikiwa nafikiria mazuri na makubwa aliyofanya kwangu mimi, najiuliza nawezaje kulipa kile alichokifanya, lakini mwisho wa siku siwezi kukilipa. Imamu, nashukuru sana. Allah akulipe ziada ya kheri kwa kile ulichokifanya kwangu mimi.
Amina.
Kwa sababu naamini kwamba ungeniacha mkono hata watu wengine wangenipuuza na kunidharau na nisingefika hapa nilipo. Lakini imamu kama imamu uliniletea Sheikh Isa, ni kijana ambaye ulimtoa msikitini. Kwa kweli alikaa na mimi kama vile mimi ni mzazi wake kabisa, ama ni ndugu yake wa damu. Ni athari aliyopata katika malezi ambayo amelelewa na wazazi wake pamoja na walimu wake na mashehe wake kama nyinyi. Isa, hapa ni nyumbani kwenu, muda wowote ule huru kuja, na ukiwa na lolote usikwazike kunambia. Siwezi kulipa fadhila ulizozifanya. Isa, ni wewe ndo ambaye ulikuwa unanichukua unaenda kuniogesha. Mtu wa aina hiyo ambaye amejitolea kwako na unanisaidia kwa kila jambo. Sasa hivi tunakula, lakini mengine hatuwezi kuyataja. Yote ulikuwa unayafanya Isa kwangu. Nafikiri ni moyo wa kipekee ambao ulikuwa nao. Jengine ni siwezi kusema ni shukrani, lakini naweza kusema kwamba Adam ni mwanangu, ni mtoto wangu, lakini alikaa nafasi ambayo hata kaka zake hawakukaa. Alijitolea kukaa na mimi. Kwa watoto wakisema wa zama za sasa hivi wana uwezo wa kudharau na kuondoka na kuniacha nikiwa kwenye hali ile, naoza pale kitandani. Lakini Adam alinishika mkono baba yake. Adam alikaa na mimi kwa hali na mali. Umaskini wetu Adam aliuvumilia. Kuna siku nyingine tulikuwa tunakosa mpaka chakula, lakini Adam alikuwa yuko tayari kuendelea kukaa na baba yake. Muda mwingine nilikuwa nahisi sasa kwamba mwanangu anaacha yeye kula kile kidogo kilichopo, ahakikishe kwamba baba yake anakula. Nikilifikiria lile linaniuma sana. Nasema sitakiwi kumpa asante mwanangu, lakini sitoacha kumwombea kwa Mwenyezi Mungu amfungulie kila ambalo liko mbele ya maisha yake na amuondoshee mikosi katika maisha yake. Chidi ni wajina wangu. Ye Rashid na mimi Rashid. Ni kweli alikuwa na udhaifu wake na mitihani yake kwa tabia zake ambazo alikuwa nazo, lakini hakuniacha mkono. Na baadhi ya tabia zake za umbea ziliweza kufungua baadhi ya mambo yakawa yanajulikana kwa dhahiri sana, ingawa si tabia nzuri ya umbea.
Na sasa hivi nimeacha.
Nilikaa naye tukaongea, tukayamaliza haya. Ameniahidi kwamba ameacha hiyo tabia. Kwa hiyo Chidi, nipo na wewe mkono kwa mkono. Sitokuacha mkono kwa sababu na wewe hukuniacha mkono wakati nina matatizo.
Nashukuru sana.
Siwezi kudharau mchango wako kwangu. Na ndio maana hivi sasa tuko pamoja mimi na wewe, na mambo mengi sana unayafanya kwangu mimi kwa kazi ambazo nakupa. Sisemi kwamba nilikutoa mtaani ukiwa huna kitu, lakini Fadhila ulizonifanyia na mimi najitahidi japo kidogo kulipa mema ambayo unastahiki kulipwa.
Na msaada wako wewe kwangu mimi ni mkubwa kuliko yale ambayo nimekufanyia wewe.
Taratibu, sauti ikiwa kubwa unaweza ukatoa vyakula mdomoni.
Jamani, jamani, ndio tabia yangu hiyo.
Uiache. Saleh ni ndugu yangu. Saleh tulilelewa katika malezi mazuri sana yani. Lakini alipotoka, sitaji haya kwa kumkashifu, sitaji haya kwa kumhuzunisha, lakini wanadamu mkitaka mbele yenu mwende vizuri na muwe ni wenye kufanikiwa, mkumbuke na mkumbuke nyuma yenu ili msije mkarejea yale mabaya ambayo mmeyafanya.
Lazima kuambia ni ukweli.
Kwa hiyo Saleh, ulikubali ushauri ambao nilikupa na baadaye ulirudi kwa Mola wako. Kheri iliyoje kwa hilo. Na muungwana siku zote akiwa amepotoka alafu akarekebishwa huwa anakubali kile alichorekebishwa. Kwa hiyo Saleh ndugu yangu, sitoacha kukuombea kheri katika maisha yako. Na geuka haswa, zile tabia ziache, na Mwenyezi Mungu inshallah atakuwa pamoja na wewe.
Amina.
Nimalizie tu kwa mtoto wangu Fahad. Fahad ni mwanangu ambaye nimemlea katika malezi mazuri sana, lakini kwa bahati mbaya sana alipotoka na ulevi ikawa ndio tabia yake, ulevi ikawa ndio akhlaki yake. Fahad humwambii kitu katika ulevi. Ulevi
Akanitumia na wimbo atichilicho.
na alikuwa mpaka anaitwa mitaani achichiricho, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu akamuongoa, amekuwa mtoto mwema sasa hivi. Asilimia kubwa sana ya biashara zangu Fahad ndo ambaye anakaimu nafasi yangu. Kwa hiyo sina wasiwasi Allah akisema kwamba ananihitaji mja wake leo hii, kubwa nalomuomba kwa Allah ni shahada tu, lakini wa kuendeleza biashara zangu Fahad yupo, sina shaka kwenye hilo, na Mwenyezi Mungu inshallah amuongoe zaidi na zaidi.
Amina.
Napigana naye tu sasa hivi Fahad na Saleh wapate angalau wenza, na Allah awafanyie wepesi.
Amina.
Mwisho wa yote tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufungulie pale ambapo pamefungika, atuvue na mikosi katika maisha yetu, atujalie tuwe ni waja wema, na ajalie kila hatua yetu iwe ni kheri, na kila ambalo mtu anatukusudia baya Allah aligeuze alipeleke kwake. Lakini pia Allah atuvue na dhana za kupenda ushirikina na mambo mabaya, atufishe tukiwa ni watu ambao tuna kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Amina. Ila Allah Muhammad Rasulullah.
Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillah. Tuendeleeni kula, na tukimaliza kula inshallah tutaangalia itakuja kama ni kahawa kidogo Mupo kwa Rashid mwenyewe.
Au baadhi ya zakati.
Kwa hiyo hivi vitu ni vitu vya kawaida sasa hivi. Tulilia katika kipindi cha nyuma, lakini sio sasa hivi.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Akbar. Allah.
Mungu bwana mkubwa. Wale wameacha pombe, watu wengine wameanza kwenda kwa waganga. Tupo wote hapo kama.
Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu.